Mtu anaweza akakwambia wale ambao wana maradhi, ambao hawapendi amani, akwambia unajua yule An-Najashi alikuwa ni Muislamu. La, An-Najashi alikuwa ni kafiri, alikuwa ni Mkristo, isipokuwa alikuja baadaye akafanyaje? Akasilimu. Lakini aliposilimu alitangaza? Hakutangaza, alisilimu kimya kimya. Na je, aliposilimu serikali yake aliibadilisha ikawa serikali ya Kiislamu? La, alisilimu kimya kimya. Na hii ni dalili ya kwamba ukiwa unaishi katika nchi ya kikafiri usilete chokochoko. Kwa nini? Kwa sababu salafu salih walipoishi Habasha hawakuleta chokochoko. Lakini hata masahaba walipoishi Maka wanapigwa, wanaumizwa. Akina Bilali wanawapiga kwenye jua kali, wanawekea mawe, wanaishia kusema ahadun ahadun ahadun. Akina Sumayya, akina Umu Yasir, si ndivyo? Wanapigwa, wanauawa. Mtume anakuta wanaadhibiwa kwa sababu uwezo hakuna, na mtume hana la kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana jambo la kufanya, hana namna ya kuwatetea kusema kwamba ataondoa katika ile adhabu. Ikawa mtume tu anawahusia subira, isbiru ya ala Yasir, fanyeni subira enyi watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, hakika mwisho wenu mtapata janna. Nyie fanyeni subira, lakini mwisho ni pepo. Mtume akiwahusia akina Yasir na mke wake Umu Ammar, si ndivyo? Ammar ibn Yasir wakiteswa, akina Bilal wakiteswa, lakini mtume anawaambia fanyeni subira. Mpaka baadhi hata akina Abdurrahman ibn Auf, akina Abdurrahman ibn Auf na wenzake nao pia walipigwa, walinyanyaswa, mpaka wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi wakati tukiwa makafiri washirikina tulikuwa tuna aiza, tulikuwa ni watukufu. Baada ya kuingia katika Uislamu tunapigwa, ya Rasulullah, tufanyeje ya Rasulullah? Kwa maana walikuwa wanataka nini hawa kina Abdurrahman ibn Auf? Walikuwa wanataka labda wawavamie hawa watu, si ndio maana yake hiyo? Wawafanyie ikhtiyarat, yani unamvamia kama ni Abu Jahali anatembea, unamvamia, unampiga roba, unampiga ngumi right, naona hapo, au unamvamia unampiga kisu au panga au unampiga mkuki, wanakuta ameshakufa. Nani kamuua? Hawajulikani waliomuua. Mnawaua wote hawa akina nani akina nani akina nani ambao wanawapiga Waislamu. Mtume akamwambia hapana, hilo mimi sijatumwa kwa ajili ya hilo, mimi sijatumwa hilo. Innama bu'ithtu rahmatan lilalamin, mimi nimetumwa ni rahma kwa walimwengu wote. Mimi nimetumwa ni rahma kwa walimwengu wote. Isbiru, fanyeni subira. Kwa hiyo wakati wako Makka wananyanyaswa, wanapigwa, wakawa wanaishi katika vitu viwili, wanaishi katika subira, wanaishi katika i'rad. Yale mnayotukanwa, yale mnayopigwa, nyie puuzieni tu, lakini ipo siku mtapata pepo, na ipo siku Allah atawapa nini? Alquwa. Mpaka siku moja wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye Al-Kaaba, ya Rasulullah, tunanyanyaswa, tunapigwa, tuombee Allah tunusuru. Mtume akamwambia, bwana, walikuwa waliokuwa kabla yenu, analetwa mtu, linachimbwa shimo, anaingizwa, akishaingizwa unawekwa nini? Msumeno kwenye utosi, kwenye kichwa, fayushaqqu madha nisfaini, anapasuliwa nusu mbili mara mbili. Au mwingine akishakatwa hajafa, linatafutwa ile chanuo la chuma, anaanza kuchomwa chomwa hivi, anatafuta chuma anachoma choma kwa lengo la kuzidisha adhabu. Lakini halikumfanya huyo mtu, hiyo adhabu haikumfanya mtu aache nini? Aache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu alikuwa anashikamana na dini ya Allah, alikuwa anashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai eti mtu uache dini ya Allah ujikute ushakuwa mwanasiasa, ushakuwa kadha, mimi ngoja bora tu niseme tu mimi. Ukisema unaacha dini yako, dini yako inataka usiseme, ukae kimya. Sasa si udhalili huo? Ndio ni udhalili kweli, kwa sababu mpaka unapigwa unachukuliwa mali yako ni udhalili. Kwa hiyo endelea kukaa kimya, kwa sababu ukisema Ule udhalili utaongezeka na madhara yatakuwa ni makubwa kuliko haya madhara ambayo yamekupata wewe peke yako. Haya madhara yamekupata wewe peke yako na mwingine fulani na mwingine fulani na mwingine fulani. Lakini lau kama mtasema na mkaandamana, haya madhara yatakuwa ni makubwa. Lakini nyie mngefanya subira na kadha na kadha, Allah subhanahu wa ta'ala lazima ahadi yake ifanyeje? Itatimia. Ama kufanya kama Hizbu Tahdidi au kama vile maikhwani hawa wanaharakati wa kiikhwani muslimina, au kama hawa sururia hawa, tumeelewana hapo, ima kwa kushika silaha au kwa kuandamana au kwa kutamka maneno maneno kuwasema watawala wama ila dhalika. Haya ni mambo ambayo la yajuz fil Islam, hayafai, hayafai. Haya tumeyaona sana, yamefanyika sana katika hizo zama za nyuma, hayakuleta tija kama walivyosema maulama. Kulikuwa na kina Abdurrahman ibn al-Ash'ath, fitina zao zilikuwa ni nzito, lakini hayakuleta tija, damu zilimwagika. Ukiongea kisa cha vita ya Harra ambayo ilitokea Madina, haikuleta tija, haikuleta tija hata kidogo, ilikuwa ni shida kwa Waislamu. Kwa hiyo usikubali fitna ikaanzia kwako.